Nitaka tutazungumzia kifupi kuhusu changamoto za malezi na maadili kwa watoto. Sasa hivi limekuwa ni gumzo, kila mtu analalamika, watoto wa siku hizi ni shida, vijana hawaeleweki, yaani kila mtu ni malalamiko. Lakini nimeona kwamba Powerful Women kuna kitu cha kufanya ili tuweze kubadili nini hii jamii. Ninachojifunza katika kila jambo, kwenye mafanikio ya kila jambo, ni lazima kuwe na maandalizi. Ukitaka kupika chakula vizuri, wamama wanajua ni lazima kuwe na maandalizi mazuri. Kwa hiyo ukitaka upate kijana mwenye msaada, kijana mwenye malezi sahihi, lazima uwe na maandalizi naye. Si ndio akina mama? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ya, akina mama napenda tuchangamke namna hiyo. Kila kitu ni maandalizi. Ukitaka naye kiongozi mzuri hatokei tokei tu, ni lazima kuwe na maandalizi. Kwa hiyo nikaona kwamba Powerful Women, nyinyi ni watu wa mwanzo kama wakina mama ni wa kuanza hii vision. Mimi binafsi nilikuwa natamani sana, kwa sababu nikiona jamii inayumba, mambo hayaendi vizuri, naona kuna mahali tumeacha njia sahihi. Kwa sababu haiwezekani sisi tunawalalamikia hao wanaokuja mbele yetu. Sisi at least tunaona tuko sawa, lakini hawa hawako sawa, hawana nidhamu, sio wazalendo, hawana maadili, lakini wamezaliwa na wakina mama. Wapi tunakosea? Ndio nilikuwa nataka kuangalia hapo. Kwa hiyo kwa mada nitakayowapitisha, nataka niangalie kuhusu bondi. Yaani bondi ni kitu kile ambacho kiunganishi kati ya mzazi na mtoto. Ndazungumzia kidogo kutoka anapozaliwa ili uweze kuona faida yake. Mtoto anapozaliwa kwenye familia anajiungamanisha na wazazi wake, baba, mama. Hawa ndio wanatengeneza bondi ya kwanza na mtoto. Na hawa ndio wanakuwa na vision na maono na mtoto anayemzaa, wanataka awe mtoto wa namna gani. Nafikiri kila wakina mama, kila mtu anatamani kuwa na mtoto wa aina fulani mwenye mafanikio, si ndio? Na hayo ndio maono ya Powerful Women. Anataka kutengeneza kizazi chenye muono mbele, kizazi bora chenye utu na ubinadamu. Ndio lengo, na hili ni lengo kubwa kabisa. Lakini nazungumzia kwenye bondi ya mwanzo. Unapofeli kutengeneza bondi ya mtoto mwanzoni, unakuwa umepoteza mwelekeo wa mtoto kwa ujumla wake. Kuna hoja nyingi ambazo zinajiibua, tutaziona. Na nikupe hii bondi ninayoiongelea inatengeneza friendship, urafiki kati ya mtoto na wazazi wake, mtoto na mama. Umenielewa? Inapokuwa inakosekana hii bondi, ukitaka kuona kwamba kuna bondi, nakupa mfano mdogo. Unapoona katoto kadogo kamezaliwa, kakishikwa na baba kanafurahi, kakishikwa na mama kanafurahi, kwa sababu hao wanalala naye, wanakuwa naye, wanapokezana kumbeba. Akija mtu watatu mgeni kanalia, Yaani kuna mgeni mwingine amekuja ambaye hana bondi na wao. Sawa? Bondi inatengeneza trust, ule muungamano. Mtoto anamwamini mama, anamwamini mzazi wake. Lakini si kumwamini, anatengeneza usikivu kwa mzazi. Yaani ndio maana unaona kwamba ukiona unamwambia mtoto wako hakuelewi wala hakusikilizi, kuna mahali umekata bondi kiasi kwamba yeye anakuona wewe kama mtu baki tu. Umeelewa? Lakini kama bondi itajengeka vizuri toka mwanzo, mtoto lazima akusikilize. Asikilize maelekezo ya mzazi, lazima akuamini. Ndio maana unaona wale watoto wadogo, hata kama mama awe ana umbo dogo kiasi gani, ndakusemea kwa mama, ndakusemea kwa baba, trust yake na uaminifu wake uko kwake. Na hii inatokana toka anapozaliwa, nyinyi namna gani mnavyoijenga na kumtumainisha mtoto kwamba nyinyi hivyo. Sawa sawa kina mama. Sasa nitaka kusema tuondoke pia kwenye usasa. Sasa hivi bondi hii inakatwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mifumo ya kisasa. Nikasema kumbeba mtoto, kukaa naye, kumlea, kumtunza, kumshika. Wakina mama wale wa zamani nakumbuka hata kumtenga mtoto alikuwa anamtenga katika miguu yake, si ndio? Na anapomtenga mtoto, mtoto anamtazama mama, anamshika mikono, anamchezea, na mama anamshika, anatengeneza uaminifu, anatengeneza kumpenda mzazi. Kwa hiyo mama huyu mtoto anapokuwa, hata anapokuwa, lazima mama anaposema jambo, mtoto lazima atasikia. Na wakina mama wamefanya haya sana. Ndio maana unaona wakati mwingine watoto hata wakiwakosea nidhamu watu wengine, mama akisimama, Mtoto, kama nilikuzaa mimi, kaa chini, usimjibu baba yako hivi, usimjibu mtu mzima hivi. Mtoto anatulia. Ni kwa sababu mama amekuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza bondi na mtoto. Sisi tuko pamoja hapa? Anakuwa na usikivu, mtoto anamwamini. Lakini iko changamoto nizungumze, wakina baba wenzangu, tunatakiwa na sisi kujitahidi sana kutengeneza bondi kwa mtoto. Wakati mwingine tumekuwa tukifanya majukumu mengine, lakini tumeacha swala la kujiungamanisha na watoto. Mama anaweza kawa anafanya jambo fulani, baba nani, hebu nishikie mtoto kidogo hapa. Mtoto wako atanikojolea, shika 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 shika. Tunakuwa hatuko tayari sana. Umenielewa? Labda kufanya vitu vile vya ukaribu vya mtoto vya nini, ni wazazi wachache sana wa kiume ambao utaona anachukua nafasi kumnawisha mtoto saa nyingine akiwa naye au kuwa naye karibu. Ile inatengeneza urafiki na friendship ya karibu sana na mtoto. Ndio maana unaona sasa imeibuka, kuna malalamiko, ni hoja nyingine, ni agenda nyingine kwamba watoto wengi vijana hata wa kiume wanalemea sana kwa mzazi wa kike kuliko baba. Hata akipata kipato huko kazini ana 170,000 anamnyia mama, 20 anampa baba. Lakini anasahau kabisa kama baba huyu ndio aliyokuwa na support shule, baba huyu ndio aliyokuwa na support chakula. Lakini support ya mzee kwa mtoto ilikuwa ni indirect, haionekani wazi. Yeye anapiga simu tu, mama nani, nimekutumia hela kwenye simu, angalia, wanunulie watoto viatu. Watoto wakinunulia viatu wanacheza, wanasema mama kaninunulia nini? Viatu, na sio baba. Lakini bahati mbaya sana mama na hasemi kama baba yako kakununulia viatu, kwa sababu mama anajijengea bondi yeye mwenyewe. Yaani kila kitu anafanya. Akinunua chakula kule vizuri, akija na kuku asemi baba leo kawaletea mchele na nini, anasema yeye mwenyewe. Lakini nazungumzia hivi ni kwa sababu wakina mama kama Powerful Women tunaanzia hapa, ni kwa sababu nyinyi mna nguvu kubwa ya kutengeneza bondi na kumtengeneza mtoto akafaa kwenye jamii. Kwa sababu uharibifu ulioko leo ni kwa sababu majukumu yetu ya kuwatengeneza watoto tumeacha. Kuna mifumo mbalimbali. Nimeona athari tumezungumzia hapa kwamba athari za kutokutengeneza bondi. Sasa hivi unaona kuna usasa, watu baada ya kukaa na mtoto kumnyonyesha, anamnyonyesha na chupa, hanyonyeshi. Ujue attachment ya kumshika mtoto wako unabeba inatengeneza ukaribu na urafiki, inatengeneza usikivu na uaminifu. Kumbeba mtoto wako sasa hivi unambeba mtoto unamweka kwenye kitololi, unatenganisha ile bondi ya mahusiano ya urafiki. Mtoto anaburuzwa tu kwenye kitoi kile kitololi. Unajitenganisha mwenyewe kujiungamanisha nini na mwanao pia. Yaani baadaye mwisho wa siku mtoto anakaa kwenye familia anamuona mama kama mtu baki tu. Kwa hiyo hawezi kukusikiliza. Hatuwezi kujenga uadilifu kwa namna hiyo. Na bahati mbaya sana kwa mifumo yetu ya elimu tunayokwenda naye, mtoto ana miaka 3 4 yuko boarding. Anachokifanya mwalimu ni kumlisha hesabu na Kiingereza. Lakini swala la kumfanya kuwa binadamu mwenye maadili, mwenye usikivu, ile mwalimu hana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna mahali ambapo Powerful Women tunapoteza kwenye kujenga jamii bora. Mwisho wa siku tunalalamika tu wote kama jamani, watoto hawaeleweki, kizazi hiki ni vipi, imekuwaje, ni nini? Nataka Powerful Women tutumie hiyo nafasi kuchangamsha sasa wakina mama, kuwaingiza wakina mama kwenye majukumu yao ya kulea watoto, kuwa na muda na watoto na kuwasikiliza. Mahali pengine nilifundisha nikauliza, je jamani, ni akina mama wangapi wanapata kwa siku kukaa na mtoto akazungumza naye? Nikaona kwa siku sioni mama. Nikasema labda tufanye baada ya siku 3, ni mama gani anakaa na mwanae kujua amefanya fanyaje, amecheza cheza vipi, tena hata kujua mtoto ana marafiki wangapi. Wakina mama hatujui hilo. Unakuta mpaka wiki mama hajakaa na mtoto wake. Kwa kitu nilichokuwa nakipata mpaka mwezi baadaye nikapata. Kumbe watoto wetu wanajiongoza wenyewe. Powerful Women tuko wapi? Ndio tunataka tubadili huo mfumo sasa. Mama awe na nafasi ya kumwandaa mtoto, kama tulivyosema kila kitu ni maandalizi. Aweze kumjua mtoto wake, aweze kuzungumza naye, aweze kumpa karipio kwa mambo yasiyofaa, sawa. Ajue hata marafiki ya watoto wako. Je, umeshawahi kumuuliza mwanao una marafiki wangapi? Mtoto mdogo ana miaka 4, ana watoto, ana marafiki zaidi ya 15. Akikuhesabia. Unapoongelea marafiki, unaongelea deviation ya behavior, unaongelea tabia tofauti tofauti. Na kwa kuwa wewe hukupata muda wa kukaa na mwanao kujenga msingi wake, Manake huyu sasa kichwa chake kiko wazi, kwa sababu anapozaliwa hana maarifa yoyote. Baba na mama ndio mnapaswa kumjazia maarifa mazuri, kumwekea vitu vizuri huyu mtoto. Kwa kuwa hamna nafasi hiyo, atachukua maarifa kutoka sehemu nyingine. Wale wakina mama wa zamani wako wapi? Ambaye mtoto alikuwa akitoka nyumbani anamwambia, we mtoto, ukienda huko cheza vizuri, nisikie umekuwa mkorofi, nisikie umefanya 1 2 3. Wapo wamama wanaoongea hivyo leo mtoto anapotoka kucheza? Kama ni wachache namna hiyo, maana yake kwamba hawa watoto sasa wanakuwa wanajiongoza wenyewe. Wakijiongoza wenyewe, je, powerful women, tutapata kizazi sahihi chenye utu na uadilifu, kizalendo? Kwa sababu hata kuwajengea tu watoto wetu uzalendo hatuwajengei. Kila mtu akimsomesha mwanaye anamwambia, mwanangu, soma uje unisaidie baadaye, sio uje usaidie jamii. Si unatuona utanijengea nyumba nzuri, eh? Lakini huzungumzii jamii kwamba yule mtoto unapomwandaa wewe anakuwa ni mali ya jamii na unamtengeneza ili atoshe kwenye jamii. Kwa sababu ukimtengeneza mtoto, msipomjengea uadilifu mtoto hawezi kutosha kwenye jamii. Kwa sababu utakuta kabisa jamii inajiuliza, mtoto huyu ni wa nani? Mama gani anamzaa huyu mtoto? Ujue mtoto wako anapelea kwenye maadili kwenye jamii. Sisi kama jamii ni system, ni mfumo. Kwenye huu mfumo kuna kitu kiko hapa juu kama norms hivi, hakionekani, la kama ni mila, tamaduni za jamii za Wanambweni ziko hapa, ambapo kila mtu anatakiwa aifuate. Akienda kinyume tunasema huyu sio mtu wa kwetu, sio mtu wa jamii hii, si wa kijiji hiki. Kwa hiyo powerful woman chini kabisa. Tuwaandae watoto vizuri, tupate watoto waadilifu, tupate watoto viongozi wazuri, kwa sababu wakati mwingine tunapishana na saikolojia za watoto. Watoto nao wana saikolojia yao. Tukizungumzia saikolojia ya mtoto tunazungumzia uwezo wa kutambua akili, matendo, tabia ya mtu, taswira na muonekano wa mtu. Yaani unamtazama mtu unajua alivyo au unajua undani wake. Nikupe mfano tu, mama anayembeba mtoto mgongoni bado mdogo, mama anataka kupima huyu mtoto, je, atakuwa mchoyo au si mchoyo? Zamani niliona na mimi nishawahi fanyiwa hivyo. Mama ananunua andazi kwa pesa yake, lakini anampa mtoto mgongoni, alafu anamuomba mtoto, asikia taki taki. Wewe mimi mama nimenunua nimekupa na kuomba unakataa. Mtoto mwingine mpaka anajikojolea. Yaani ile tu kutoa sharing kumpa mtu mwingine. Lakini mama huyu kwa sababu anasoma saikolojia ya mwanae, kwa huyu atakuwa hana ushirika na watu wengine. Kwa hiyo anachofanya anakata kwa lazima. Akilia mama anakula na nyamaza. Kesho anafanya hivyo. Siku nyingine akimpa na yeye mtoto anashare, anamwambia mama kata. Ndio ile unaona sasa watoto wakicheza na wenzake, unamnunulia kitu, anaenda anawapa watoto wenzake wote. Mwingine mpaka anawapa anakosa na yeye. Lakini sasa sharing lazima mfundishe mtu kwa kiasi. Nikupe mfano wa mama mmoja ambaye niliwahi kufanya testimony naye. Huyu mama alikuwa ni mama anaishi na mwanae. Alimfundisha sharing vizuri. Nataka kuongelea kiasi katika mafundisho. Najua yani masomo haya yalitakiwa tuwe na session yani kama za kutwa hivi. Umfundishe kila mtu kwa kiasi. Sasa alimfundisha sharing ikapitiliza. Yule mtoto bwana alikuwa akitoka shule na vijana vijana wenzake wavulana vulana, wanarudi wanapika ugali, unga, mchele wanamaliza, mboga wanamaliza. Mama akirudi pale anachanganyikiwa. Hasa huyu vipi? Anasahau kwamba alimfundisha sharing, lakini hakumfundisha limitation, ile mipaka ya kwamba ikisha kuwa kiasi inabidi iwe hivyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunapofundisha watoto wetu tuwe na kiasi. Kwa hiyo siku mama akaamua kumwadhibu yule mtoto kwa kile kitendo, umemfundisha, ndio maana nasema tunapishana na saikolojia yao. Akamwadhibu sana. Mtoto akalia, lakini akaonyesha kujirudi, akasema basi leo ngoja nideki nyumba na vyombo nioshe na nini ili nimridhishe mamangu akirudi. Kumbe bwana siku ile kulikuwa na mawingu, akafua carpet, carpet alikukauka. Mama alivyorudi fimbo tena. Sio unanipata hapo? Naongelea tunapishana na saikolojia za watoto. Mtoto anahitaji mafunzo na kiasi. Kumbe ilitosha umwambie, oh, umefanya vizuri mwanangu, lakini ukiona hali ya mawingu kama hii usifanye hivyo. Ulitakiwa uache jua litoke ndio ufue. Unakuwa umemfundisha mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine tunapishana na watoto.
Muda tunakwenda kidogo kidogo, lakini nizungumzie kwenye saikolojia hapo. Wakina mama kule majumbani, wakati mwingine unaweza kukuta mimi baba nakawa na wadogo zangu na binamu zangu, lakini katoto ka kike kako kamoja. Unakuta mtoto wa kike anaishi kwenye geti kali, sawa, yuko na wavulana tupu. Kisaikolojia yule mtoto pia anaathirika mienendo yake. Mwisho wa siku unakuta yule mtoto anavaa mavazi kama ya kiume. Mwisho wa siku mtoto yule kampani yake inakuwa ni wanaume, hataki kuwa na kampani ya wanawake. Ulishawahi kuona mtoto wa kiume ambaye yuko katikati ya wanawake wengi na yeye anajipikilisha? Umeshaona? Alafu unamwambia we usipike, wewe ni mwana baba, wewe mvulana, si ndio? Usipike kama hawa. Lakini sasa kama ukimwacha akae kwenye ile jamii, unamwathiri kisaikolojia. Kwa hiyo tunapowalea watoto wetu kama powerful women, tuangalie mixer ya namna gani ya kuwasaidia watoto balance ili wakue katika mazingira sahihi kama mama, kama kaka, kama baba, tuwajenge katika utaratibu wa namna hiyo. Hiyo nakwenda kuzungumzia sasa makuzi, nagusa ile saikolojia kwa kiasi fulani, lazima tuangalie haya. Na hii ilimwathiri binti mmoja. Huyu binti aliishi kwenye familia yenye nafasi kubwa. Walimsomesha watu Canada, wakati mwingine akihama anaenda mji mwingine, baba na mama walikuwa na uwezo. Umeelewa? Lakini mtoto huyu pia saikolojia yake iliathiriwa na matendo ya baba na mama nyumbani. Baba alikuwa anampiga mama, anamkaba mpaka mtoto saa nyingine anatoka bafuni hana nguo, anamhurumia mama yake. Matendo yale yalimuumiza sana mtoto. Hata anapokuwa amekua anaumia na matendo yanayofanywa na baba na mama nyumbani. Nataka kusema matendo yenu wazazi yanaharibu saikolojia za watoto hata wanapokuwa. Hata mama, ukiwa mama kama mdada, mtoto wa kiume anatamani mama yake awe kama mama wengine, anavaa vizuri, decent, anajiheshimu, umeelewa? Anapoona mama yake yuko ovyo ovyo kama muuni fulani kama nini, yani saikolojia yake anaathirika. Anaweza akajioje, nina mama wa aina gani? Hawezi kukwambia. Kwa hiyo nataka kusema powerful women, tuwe na nafasi ya kuwafundisha wamama kuishi kama wamama. Once wanapokuwa tayari wamepokea kizazi kwamba watazaa, watakuwa na familia, basi waseti mazingira ya kuwa wamama. Sasa hivi kuna wadada wengi wameingia katika majukumu ya ulezi kama wazazi, lakini wao hawana maadili ya kuwa wazazi. Ndio wametufikisha hapa kuwa na jamii yenye mmomonyoko wa maadili mpaka tunashangaa sasa tuna kizazi gani. Lakini nimzungumze nafasi ya mama nyumbani pia. Wamama wengi wameacha nafasi kwa wadada wa kazi. Baadaye tutaona vitu fulani hapa kwenye clip tukipata muda. Dada wa kazi ndio amekuwa na majukumu. Niliongelea bondi. Baba na mama mkiacha kutengeneza bondi, bondi itatengenezwa na dada wa kazi. Kwa hiyo mtoto atamsikiliza dada, hatamsikiliza mama. Atamuelewa sana dada. Ukiacha kulea watoto wako ukapeleka boarding school, watoto watamsikiliza sana mwalimu, na tunapata tabu siku hizi. Ukimwambia fanya hivi, anasema mwalimu hajanifundisha hivyo. Uongo jamani? Na sasa hivi ameenda kwenye mtandao, anaangalia Google, hata mpe mbinu kwamba no, unatakiwa no, Google haisemi hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu sisi tumeacha nafasi ya kuwapa maarifa watoto wetu sisi wenyewe, tumeachia mitandao, tumeachia watu wa mifumo ya shule na nini. Kwa hiyo kama powerful women tupate nafasi ya kuandaa kizazi bora. Sisi wenyewe tuchukue nafasi kuandaa watoto wetu tunaowataka wawe viongozi, wawe wazuri, wawe wenye utu. Hata akitembea mtaani tujivunie kwamba ni mwanangu yule, huyu ni mtoto wa mzee fulani bwana. Mtoto safi sana, ana nidhamu, ana maadili. Nazungumzia hiyo nafasi. Lakini wakati mwingine hata watoto wetu hao wanaokua, tunapoenda kugusa kwenye makuzi, kila kitu anafanya dada. Wewe una binti yako akirudi anachati tu, hapiki, afanye nini, akaribishe wageni. Unamtrain dada kuwa mama bora, si ndio? Kuliko wa kizazi chako wewe, wa uzao wako. Hebu mpe majukumu anaporudi shule, mwambie sasa dada atapumzika. Kwanza huyu dada yuko kwa ajili ya kunisaidia mimi kwa majukumu yangu, sio wewe. Wewe unatakiwa ufanye. Kachote maji, fua, fanya 1 2 3. Kwa kufanya vile unamwandaa yule mtoto. Na sasa hivi tumekuwa na changamoto kubwa sana. Unaona kwamba dada mtoto kalelewa na msichana wa kazi, na dada naye mpaka anafika chuo kikuu anamaliza, na yeye anasema anataka kuolewa, na yeye anaajiri msichana wa kazi. Kwa hiyo hata hajui kupika, hajui chochote, hajui kumwandaa mtoto wala kumwelekeza mtoto, si ndio? Kwa hiyo mtoto bado anaelekezwa na dada. Kwa hiyo angalia diversion ya hicho kizazi tunapopotea sasa. Kwa Lazima tupate generation ambayo inakatika, generation ambayo inaisema kwa wakati mwingine hawa sasa watakuwa wanatembea hata na mafuta ya taa na petroli. Wakiona njiani wanakumwagia petroli wanakuwasha tu, hawajali. Wewe unaona mpaka kiongozi mkuu wa nchi anazungumzia watoto kwenye mabasi kuwaheshimu wakubwa, wasimame, watu wazee wakae. Wewe uliona wapi? Kizazi kinapotea. Nani wa kufanya hili kama sio powerful women? Powerful women. Sasa tuwashe moto kila mahali kutengeneza wamama ambao watajitambua, wamama ambao watabeba jukumu lao kuandaa watoto, si kuandaa watoto tu, watoto wawe na utu, wawe binadamu, watoshe kwenye jamii. Lakini kuna changamoto ya kujitegemea. Sisi tunawafundisha watoto wetu kuwapa pesa kuliko kuwafundisha kazi. Mtoto toka yuko nasari anapewa 500 ya miogo. Kweli jamani? Anaenda darasa la kwanza anapewa 2000 ya shule. Hajui kuitafuta. Unapoendelea kumpa ile pesa bila kumpa miundombinu ya kutafuta, unamtengenezea tamaa ya kutapata pesa bila kujua namna ya kuitafuta. Kama mtoto wa kike atasogea mbele, baadaye atadanganywa na wa kiume, atapokea pesa kwa sababu ataona wewe unamuona mkubwa, umeshakoma kumpa hela. Kwa hiyo inabidi apate sehemu nyingine na hana miundombinu ya kupata pesa. Kwa hiyo inabidi adanganywe, anaweza akapata mimba, akafanya nini kwa ajili ya tamaa ya pesa. Wale vijana wa kiume wameshazoea kupata hela 500 miogo 1000 mpaka anamaliza darasa 7 form 4. Akiona ana nguvu nguvu na mbavu, atakaba, ataiba, atapola mkoba wa mtu. Kwa hiyo uangalie sisi wenyewe tunakuwa chanzo cha kuwatengeneza wahalifu nyumbani. Sijui mmenielewa powerful women. Kwa hiyo mama lazima asimame kwa nafasi yake kwenye malezi, kwenye maandalizi ya kuandaa watoto ili tujenge sasa jamii bora. Mimi naamini katika yafuatayo. Kama mama akisimama sawasawa kwenye nafasi yake, tutapata mtoto mwadilifu, mwaminifu, tutapata mtoto mzalendo ambaye anapenda familia yake lakini anapenda taifa lake. Tutapata mtoto wa namna hiyo. Tutapata watoto wasikivu ambao hata wakipita mtaani watu wataonyeshea vidole kwa uadilifu wao. Lakini tuambie wamama wenzetu, zamani mtoto anakemewa na jamii nzima, si ndio? Akipita hapa mtaani, nyumba ya pili ikimwona anafanya uovu inamtandika fimbo. Akienda mtaa mwingine akikosea inamtandika fimbo. Kwa hiyo watoto wajicondition kujishape kwamba ninapopita katika hii mitaa ya nyumbani nikifanya uovu nitaadhibiwa. Lakini sasa wakina mama hatufanyi hivyo. Jamii imeacha jukumu lake kwamba mtoto wa mtu mwingine anakuwa ni mtoto wa mtu mwingine. Kumbuka, unapomlea wa kwako, kama hajatengenezwa mtoto wa jirani yako, mtoto wa jirani yako atamharibu wa kwako.